Mimi kwa majina naitwa Moses Yaona Kioki, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Embashi kwenye kijiji. Barua ambayo tumeandika sisi ni kwamba tuzungumze na kampuni ya Thomson Safari ili tuje tuangalie ni nini kinafaa, kwa sababu wananchi wanahitaji maendeleo. Kwa mfano kijiji chetu Sukenya, wananchi wanahitaji miradi mingi sana. Sasa hao wanasheria wanaokuja kuturubuni, muda mrefu sana tumekaa bila maendeleo, na sasa hivi kwenye kijiji cha Sukenya ukiangalia maendeleo imekuwa nafuu kwa sababu tumekuja kukataa mambo ya kurubuniwa. Sukenya sasa hivi na zahanati kubwa sana ambaye tumesaidiwa na kampuni ya Thomson Safari. Ofisi yetu kabisa ambayo tunawafanyia kazi ni kwa ajili ya kampuni, maji kwa kila vitongoji. Kwa hiyo maendeleo inaendelea sasa hivi kwa sababu tumeendelea kukataa hii kasi ya kuturubuniwa kwamba twende kwenye kesi. Hatupendi tena kwenye kesi. Kwa hiyo hao watu wanaokwenda kuongea kwenye ATV ni wale watu ambao wanarubuniwa kwa mambo yao binafsi.
Kwa majina naitwa Marco Loru, ni mwenyekiti wa kijiji cha Soitisambu. Nafsi nimekereka kwa sababu tunahitaji kama watu wako na picha ya kusaidia au wako na wameweka kipaumbele namna ya kusaidia jamii, wasiongeze vitu vya uchochezi. Hiyo ni uchochezi kwa sababu hatukuwa na matayarisho yoyote kwamba leo tarehe fulani tunategemea kufanya mkutano mkuu ili kukutana na mawakili. Hatukuwa na hayo matayarisho kabisa. Kwa hiyo hapo wamepotosha. Lakini kwa upande mwingine mkurugenzi wala hajatushinikiza, ofisi ya mkurugenzi haijatushinikiza lolote kuhusu hii kinachoendelea. Kwa makubaliano tunayoingia kuondoa migogoro, sisi tuliona wenyewe kesi hii ni ya muda mrefu, ina miaka 10 na zaidi leo, lakini ukijaribu kuangalia kampuni inaendelea kufanya yake, inaendelea kufanya biashara yake. Hakuna mahali ambao sisi pengine tumeona kampuni inapata hasara. Sasa moja kwa moja tukaona sasa kama kampuni inaendelea kufanya shughuli zake, sisi huku kwenye shughuli masuala ya miradi ya maendeleo hatupati. Kwa nini tusikae tukazungumza ili kwanza ile ardhi yenyewe ambayo tumepewa na mahakama tuipate? Kama kuna jambo lingine litakalojitokeza kwamba pengine kama ni swala la kuendelea na kesi, hayo yanakuwa ni baada ya sisi kupata zile ekari 2617.
Jina mimi naitwa Leteti Leteti, mwenyekiti wa kijiji cha Sukenya. Kwa haya ambaye nimemuona amenishangaza, ambaye nimemuona kwenye TV. Hayo ni uongo, kwa sababu sijapata taarifa yoyote kwenye vijiji vyangu, sijapata taarifa yoyote kabisa. Na kuna mkutano ambaye imesemekana mkurugenzi imefuruga. Hakuna mkutano yoyote ambayo imefanyika, hatuna mkutano yoyote. Kwa hiyo hilo ni upotoshaji na ni uongo. Kwa hiyo hao anafanya nao binafsi wenyewe.